Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Chama cha Walimu, tupo na wewe kiongozi wa wilaya Dodoma Jiji, makao makuu. Kwanza tumeshuhudia chama cha walimu katika miaka 10 iliyopita imekuwa ni moja kati ya vyama ambavyo vimefanya kazi vizuri na vimekuwa havina migogoro. Miaka nyuma chama cha walimu kilikuwa kina migogoro mingi sana, lakini tumeona kwa kipindi cha miaka 10 mambo yamekwenda vizuri. Lakini sasa tunaona mambo yanaanza kuibuka mapya. Mmeanza kuwa na migongano kiongozi, masuala ya maadili. Sasa mmoja kati ya viongozi wenu analalamika kwamba ameondolewa kwenye nafasi aliyokuwa nayo kwa figisu figisu, kwamba hamjamtendea haki. Sasa tumekuita wewe, tunataka kusikia kutoka upande wenu, hasa nyinyi viongozi wa Dodoma, kwamba tatizo ni nini hasa lililosababisha. Na moja kati ya tuhuma ambazo anawatuhumu nyinyi kwamba yeye alikuwa ni mmoja ambaye akutaka hayo maadili ambayo yanadaiwa nyinyi mmemuondoa, maadili yaende vizuri, kwamba amekuwa akitaka matumizi ya fedha vizuri ya chama, na amekuwa akiripoti wale ambao wanaenda kinyume na maadili ya masuala ya fedha, amekuwa akiripoti TAKUKURU. Sasa tunataka tujue hizi tuhuma kwanza anazowasema nyinyi kweli mnazo? Lakini la pili, je, kwa kwenye kumuondoa kwake yeye mlifuata taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa? Karibu.
Asante ndugu waandishi wa habari, na nashukuru kwa kuona umuhimu wa jambo hili tuweze kulijibia baada ya kuwa mmelisikia, na nadhani mmelisikia likisambaa kwenye klipu ya aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa Mwalimu Clement Mahemba baada ya kujirekodi anasambaza. Na nishukuru kwa wito wenu wa kuweza kuniita mimi kama mwenyekiti wa CWT Dodoma Jiji, lakini pia kwa nafasi nyingine kama mwakilishi wa wenyeviti wa wilaya wote wa mkoa wa Dodoma katika Baraza la Taifa. Kaona kwamba nije kuyasemea haya hapa. Lakini kabla hamjaniita nyinyi, nishaona umuhimu kwa sababu niliona walimu wengi wa jiji la Dodoma wakiniuliza mara nyingi kwa kunitumia hii klipu ya Mwalimu Clement Mahemba aliyojirekodi na anasambaza, na klipu hii imesambaa katika magrupu yote ya WhatsApp ya walimu wa Dodoma Jiji. Na sikuweza kuwa nimejibu kwa wakati, nilikuwa na bado najitafakari niwasiliane na uongozi wa mkoa, lakini kwa sababu imekuja katika Dodoma Jiji na walimu wamekuwa na maswali mengi, na wakati mwingine pia hata katika grupu la wawakilishi wameweza kuniuliza mara kadhaa na sikuwahi kujibu. Na kwa kuwa nyinyi sasa mmeona mtu sahihi, kwa sababu huyu wa mkoa hayupo, mtu sahihi wa kuweza kujibia hayo ni mimi, basi nimeweza kuitikia wito wenu niweze kutoa ufafanuzi mbalimbali. Kwanza kama msemaji wa wilaya, lakini kama mtu ambaye nilishiriki kikao cha baraza la mkoa kilichomuondoa madarakani, lakini pia kama mjumbe wa baraza la taifa. Na kwa kuwa mambo haya yanasambaa pia katika wilaya ambayo naongoza mimi, ni wazi sasa nikijibu hivi walimu wapate taarifa yangu rasmi, kwa sababu wana haki ya kupata hii taarifa kwa huyu aliyekuwa kiongozi wa mkoa na watu mbalimbali tumekuwa tukitumiwa katika mambo haya.
Habari, naitwa Clement Mahemba, ni mwalimu mwanachama wa Chama cha Walimu Tanzania CWT, pia ni mwenyekiti wa chama tajwa wa mkoa wa Dodoma. Nimeamua kuyasema haya nikiomba serikali iingilie kati uongozi uliopo wa Chama cha Walimu Tanzania, hasa katika nafasi ya katibu mkuu pamoja na mweka hazina wa taifa. Katibu mkuu ndugu Deus G. Seif pamoja na mweka hazina wa taifa ndugu Abubakar Alawi wameshtakiwa kwa makosa ya kuchepusha fedha na matumizi mabaya ya madaraka. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2021, katibu mkuu wa CWT Mwalimu Deus Gracewell Seif pamoja na mweka hazina ndipo walipofikishwa kwenye mahakama ya Kisutu na kusomewa mashtaka hayo niliyoyataja. Lakini sasa watu hawa baada ya kuwa wamepata dhamana, wamerudi ofisini na kuendelea na mambo hatarishi Kwa mustakabali wa Chama cha Walimu Tanzania. Kwa washtakiwa hao waliachiliwa kwa dhamana, jambo ambalo ni haki yao ya msingi, japo changamoto kubwa ni vitendo wanavyovifanya baada ya kurejea ofisini. Washtakiwa hao wamekuwa ni tishio katika taasisi na jamii kwa ujumla, kwani wanatumia nafasi zao kutishia viongozi wa chini na watumishi na pia kuwasimamisha hata kuwafukuza baadhi yao nikiwemo mimi ambaye ninatoa ujumbe huu kwa kuhofu kuwa sisi ndio tunawachongea TAKUKURU. Kwa mujibu wa sheria zetu, mtumishi ama kiongozi mwenye mashtaka ya jinai anapaswa kusimamishwa kazi, ila kwa nguvu ya rushwa waheshimiwa hawa wamebakishwa ofisini kuwanyoosha wanaodhani kuwa adui zao. Wameamua kuendesha kampeni kali ya kuwasaka wanaodhani walipeleka taarifa TAKUKURU, kiasi cha katibu mkuu Bwana Deus Sefu kuwafungia watumishi. Amewafungia watumishi wote wa CWT makao makuu ili akague laptop zao. Yaani anaamua kukagua laptop ya kila mtumishi ili kubaini watumishi waliotoa ushirikiano TAKUKURU kwa kutoa taarifa za ubadhirifu aliyoufanya bwana huyu Deus Sefu. Katika kikao hicho pia alitanabaisha kuwa TAKUKURU wanamtaarifu kuwa wanaomchoma ni watumishi na viongozi waliopo humu CWT. Hali hii imepelekea kuwepo kwa ugomvi usio na mwisho ndani ya chama hiki, na tunakoelekea sasa tutaumizana. Ndio maana nimeamua kuyasema haya nikiomba sasa serikali iingilie kati.
Kwanza katika hiyo klipu anayosambaa kwa ambayo inatuma mbalimbali, ameanza kwa kumtuhumu katibu mkuu wa chama cha walimu, baadaye kule mwishoni amewaingiza viongozi kadhaa wa serikali watatu akiwataja kwamba wana ushirikiano kwa kumlinda huyu mtu. Yote nitaisemea hapa ili walimu waweze kuelewa janja janja ya huyu mtu ikoje. Na mwanzoni alianza kwa kujitaja kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama tajwa. Na chama tajwa anachokimaanisha ni chama cha walimu Tanzania CWT. Ambaye mwenyekiti wa chama tajwa katika mkoa wa Dodoma. Si kweli kwamba Mwalimu Clement Maemba sasa ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Dodoma. Baraza la CWT mkoa wa Dodoma lililoketi tarehe kadhaa zilizopita lilimuondoa rasmi uongozini Mwalimu Clement Maemba kama mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Dodoma. Na nitaelezea taratibu zikoje za kumuondoa kiongozi wa mkoa aliyechaguliwa na mkutano mkuu wa mkoa au baraza la mkoa madarakani. Kwa kawaida mkutano mkuu wa mkoa ambao unachagua viongozi wa mkoa kuingia madarakani unakaa baada ya miaka 5. Hapa katikati huo mkutano mkuu wa mkoa haukai. Unakaa baada ya miaka 5 tu. Kwa hiyo ukikaa 2020 kuchagua viongozi wa mkoa na kujadili ajenda mbalimbali, utakuja kukaa tena 2025 kuchagua viongozi wengine wa mkoa na kujadili ajenda mbalimbali. Kwa kipindi chote ambacho mkutano mkuu wa mkoa haukai, shughuli zote za mkutano mkuu wa mkoa ambazo zingeamuliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa zimekasimishwa katika chombo kingine kinachofuatia ambacho ni baraza la CWT mkoa. Kwa mjibu wa katiba yetu toleo la 6 la mwaka 2014, kwamba kwa kuwa mkutano mkuu wa mkoa haukai, shughuli haziwezi kusimama. Kuna chombo ambacho kimekasimishwa madaraka yote ya kufanya shughuli zote za mkutano mkuu wa mkoa kama ambavyo mkutano mkuu wa mkoa uliperform shughuli hizo. Kwa hiyo miongoni mwa madaraka ambayo yamekasimiwa kwa mkutano mkuu wa mkoa ni pamoja na kuwaondoa madarakani viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu wa mkoa ambao watapatikana na hatia mbalimbali za kimaadili au za ubadhirifu wa fedha. Maemba kama mwenyekiti wa CWT mkoa wa Dodoma, baada ya baraza la mkoa kukaa na kwa mjibu wa mamlaka liliyopewa na katiba, lilimpata na hatia ya kukiuka maadili mbalimbali ya uongozi kwa tuhuma zilizoletwa kwake. Na kabla mkutano mkuu wa mkoa hujakaa, ngazi yake ya kwanza inayoanza kumhoji na kumwajibisha yeye kama kiongozi wa mkoa ni kamati ya uendeshaji wa mkoa. Kamati ya uendeshaji wa mkoa ndiyo inapelekewa tuhuma husika za kiongozi aliyechaguliwa na mkutano mkuu wa mkoa na zinamjadili. Yeye kama mwenyekiti wa mkoa, kamati ya uendeshaji wa mkoa ni mwenyekiti wake. Kwa hiyo kamati ya uendeshaji ya mkoa ilipelekewa tuhuma zinazomhusu Maemba ambazo alituhumiwa na Mwalimu Maxon Kato, lakini pia kulikuwepo Na madai mbalimbali ya mwenyekiti aliyepita Mwalimu Samson Mkoti ambayo yalipelekwa pia kwenye kamati ya uendeshaji mkoa
Tuhuma zenyewe
kwenda. Kwa hiyo nikusomee kipengele ambacho kinaipa mamlaka kamati ya uendeshaji mkoa kujadili hayo. Katika katiba yetu katika katiba yetu ukurasa wa 28 ibara ya 19 inayotaja shughuli za kamati ya uendeshaji mkoa, inataja kwamba miongoni mwa shughuli ambayo kamati ya uendeshaji mkoa imepewa ni kumsimamisha uongozi kiongozi wa kuchaguliwa ngazi ya mkoa atakayekiuka taratibu za chama au kufanya ubadhirifu wa mali na fedha za chama katika ngazi ya mkoa, na kupendekeza kwa baraza la mkoa hatua za kuchukua dhidi ya mhusika. Katiba inasema kupendekeza kwa baraza la mkoa, sio kwa mkutano mkuu wa mkoa. Maanake katika clip yake aliyojirekodi anasema kwamba baraza la mkoa lililomuondoa lina mamlaka naye. Umeanzia kwenye kamati ya uendeshaji ya mkoa. Kamati ya uendeshaji ya mkoa haiwezi kupeleka ngazi ya mkutano mkuu wa mkoa. Katiba inataja wazi, baada ya kamati ya uendeshaji mkoa kukupata na hatia au kuamua jambo lolote dhidi yako, aidha pamoja na kwamba ni kusimamisha, chombo ambacho kamati ya uendeshaji wa mkoa imeelekezwa kupeleka hayo ili kifanye maamuzi ya mwisho, katiba inataja wazi kuwa ni baraza la mkoa, hatua za kuchukua kwa mhusika. Kwa hiyo kamati ya uendeshaji ya mkoa ilipokea tuhuma za Mwalimu Clement Maemba ambazo sasa naomba nizitaje rasmi leo kwa sababu yeye anasema oh, mimi nimeondolewa uongozini kwa sababu nimekuwa nikitoa taarifa sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na TAKUKURU, sehemu mbalimbali. Sisi hatukuwa na ajenda inayomjadili Mwalimu Clement Maemba kwamba amepeleka tuhuma TAKUKURU, sijui ameenda kuripoti watu TAKUKURU. Hapakuwepo na tuhuma ya namna hiyo iliyoletwa baraza la mkoa. Tuhuma ya kwanza iliyoletwa baraza la mkoa dhidi ya Mwalimu Clement Maemba kutoka kwa Mwalimu Ackson Kato ilikuwa ni tuhuma ya kuwakashifu viongozi kwenye mitandao mbalimbali ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii. Mimi kama mwenyekiti wa CWT Dodoma Jiji, nikienda sehemu yoyote nikakutuhumu wewe au nikamtuhumu kiongozi wetu wa serikali au chama cha walimu au hata nikamtuhumu mwalimu, itakapoonekana kwamba tuhuma nilizotoa ni za uongo au kama zina ukweli zinahitaji kuthibitishwa, chombo changu ambacho kitaelekezwa kunioji hayo niweze kuthibitisha hizo tuhuma nilizozitoa ni kamati ya utendaji ya wilaya. Mimi kiongozi wa wilaya. Kamati ya utendaji ya wilaya itaambiwa, bwana, huyu mtu amesema bwana, mimi nimeiba milioni kadhaa, au mimi nina kashfa fulani, au mimi nimekiuka maadili fulani, ameandika sehemu fulani na imeonekana imenichafua mimi. Kwa hiyo naomba mmoja wathibitishie, kwa sababu nyie ndio mamlaka yake. Kwa hiyo mamlaka ya Maemba ilikuwa ni kamati ya uendeshaji mkoa iweze kuhoji hizo tuhuma mbalimbali alizokuwa anatoa kwenye mitandao ya jamii. Mwalimu Ackson Kato aliziona.
sasa alikuwa akimtolea nani hizi tuhuma?
Alikuwa akiwatolea viongozi mbalimbali wa kitaifa pamoja na katibu mkuu wa chama.
Kwa maana wenyewe mna ngazi yenu ya juu rais.
Tuna viongozi wa kitaifa, tuna rais wa chama, lakini pia tuna makamu wa rais wa chama, tuna katibu mkuu wa chama, tuna naibu katibu mkuu, tuna mweka hazina wa taifa na wajumbe wa kamati ya utendaji wanahesabika ni viongozi wa kitaifa. Alafu tunakuja sisi viongozi wa mkoa. Kwa hiyo alianza kutoa tuhuma mbalimbali dhidi ya mweka hazina wa taifa, dhidi ya katibu mkuu wa taifa, akawa anatoa. Na sisi tukaona kwamba sisi mwanzoni tuliamini kwamba haya anayosema yanaweza yakawa na ukweli ndani yake. Kwa hiyo pale kwenye mtandao mambo yakawa mengi, watu wanatoa shabikia, lakini kafika hatua yeye mwenyewe kwenye hiyo mitandao alioji kama tuhuma hizi ninazosema ni za uongo, kwa nini siitwi kuojiwa? Kwa maana kwamba singeitwa kuojiwa juu ya tuhuma alizokuwa anatoa, ingethibitisha kwamba kweli anayosema yana ukweli ndani yake. Kwa hiyo wajumbe mbalimbali waliona hizo meseji zake hakidai kwa nini haitwi kuojiwa. Na baada ya kukaa na kutafakari, tukaona kwamba mamlaka sasa inaweza kumhoji Mwalimu Clement Maemba ambaye ni mwenyekiti wa CWT mkoa wa Dodoma kipindi hicho ni kamati ya uendeshaji mkoa. Ikiona kwamba ameshindwa kuthibitisha hayo anayeyasema, basi iweze kupeleka tuhuma zake kwenye ngazi inayofuatia ambayo kamati ya uendeshaji mkoa imeelekezwa na katiba kwamba ipeleke kwenye baraza la mkoa.
CWT ina utaratibu gani kama mwanachama au kama Maemba alivyokuwa akilalamika vile, kuna utaratibu wa kuja kulalamika au tu iko tu hivi hivi?
Hiki ni chama cha wafanyakazi. Hiki ni chama cha wafanyakazi.
Ukiwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi unakuwa na sehemu maalum ya kusemea, tofauti na mwalimu. Mwalimu wa kawaida anaweza tu akasema akasema na tukaona, kwa sababu yeye hana vikao vinavyomkutanisha vinavyomfanya aseme. Mwalimu Clement Maemba alikuwa ni mwenyekiti wa CWT mkoa. Madai yake yoyote aliyokuwa nayo halikuwa haidha na option kadhaa, kwamba tuite viongozi wa mkoa wa vikao kadhaa, baraza la mkoa, kwamba jambo hili kama baraza la mkoa tunaomba tukubaliane, kuna jambo hili kiongozi wetu anakwenda kinyume na utaratibu, au kuna kitu hiki kwenye vikao, na akasemea, na sisi tukampa mamlaka ya kwenda kusema zaidi baada ya kuthibitisha kwamba hilo jambo lipo. Hakuwahi kusema hivyo. Yeye alikuwa anatoka analipuka mitandaoni, anafanyaje, anatoa tuhuma, lakini ambao sio utaratibu.
Ambao ni utaratibu ama sio utaratibu?
Anakwenda kwenye vyombo anatoa tuhuma ambao sio utaratibu. Tukafika hatua sisi kama viongozi wenzake tunaompenda kwa nia njema, ambao tulishiriki hata kumuingiza kwenye hayo madaraka, tukamwambia mwenyekiti wetu, unavyoenenda si sawa, sisi tupo na vikao halali vipo. Lakini Maemba hakuwahi kupokea ushauri wa mtu yoyote. Yeye katika maisha yake anaamini kwamba cha kwake ndiyo sahihi. Lakini mwisho wa siku kile kikao cha kamati ya uendeshaji mkoa, kwa mjibu wa taarifa ambazo tulipewa sisi kwenye baraza la mkoa, kilifanya maamuzi ya kumsimamisha uongozi. Kikishamsimamisha mtu uongozi, hamwezi kukaa bila kiongozi. Nadhani unaelewa. Hamwezi kukaa bila kiongozi. Kwa hiyo kamati ya uendeshaji mkoa haijapewa mamlaka ya mwisho ya kumsimamisha mtu kiongozi na kumuondoa kwenye uongozi afu tukaendelea na taratibu zingine. Hapana. Imeelekezwa ipeleke hoja kwenye kikao kinachofuata ambacho ni baraza la mkoa. Katiba imeandika baraza la mkoa, sio mkutano mkuu wa mkoa. Kwa sababu katiba inatambua baraza la mkoa ndio linakuwa lipo linaendelea na kazi. Mkutano mkuu wa mkoa utakuja 2025. Kwa hiyo katiba imelielekeza kamati ya uendeshaji mkoa, imetaja baraza la mkoa, leteni huyo mtu. Wakatuletea huyo mtu Maemba, ikiwa imemsimamisha uongozi kwa taratibu walizochukua wao wenyewe. Hapa kuwepo na tuhuma, sijui ameenda TAKUKURU, sijui amefanyaje. Hayo yote anayosema kwenye clip ni uongo, na kwa kawaida yake yeye ni kusema uongo. Kila tukimhoji hilo tunamrudisha kwenye mstari kulingana na maelezo aliyokuwa anatoa, anakataa. Anarudi kule kule. Mara mimi nimenyanyaswa hivi, nimefanya hivi. Sawa, pamoja na hayo yote, wa kuondolea huo unyanyasaji ulivyonyanyaswa na kukupa haki zako za msingi kama mwenyekiti wa mkoa tunakuheshimu. Ni sisi. Ni sisi hawa hawa tuliokuchagua. Sasa ndio uko sehemu sahihi, sisi tukusafishe na kama kuna uonevu wote unaofanyika sisi ndio sehemu sahihi, basi tuthibitishie hizi kashfa unazotowasilisha katibu mkuu, ili na sisi tusonge mbele kwa ajili ya kumchukulia hatua zaidi katibu mkuu. Alishindwa na kuwa tayari kuongelea hilo, kwa maana kwamba baraza la mkoa likabaini kwamba aliyokuwa anayasema ni uongo na yana ukweli ndani yake.
Aliwatuhumu viongozi kuhusiana na masuala ya t-shirt. Hebu tujibu hili hoja hii.
Sasa masuala ya tisheti. Kwa hiyo sasa tisheti zilipitishwa, mchakato ukawa unakwamishwa kuhamishwa, na viongozi wanakaa kwenye vikao wanakubaliana, wanasaini, wakitoka hapo wanakwamisha. Mwisho wa siku tisheti zikaja zimechelewa, zilikuja chache kwa wakati na zingine zimekuja zimechelewa. Na amewataja viongozi watatu wa kiserikali mwishoni katika klipu yake kwamba ndio wanaomlinda katibu mkuu Deus Sefu, na amewataja kwamba Deus Sefu mwenyewe ndiye anataja kwamba ninao watu wangu wanaonilinda. Yaani yeye amesema kwamba anayesema hayo ni katibu mkuu wetu wa chama cha walimu. Nataka nikuambie nafasi ya spika katika chama chochote cha wafanyakazi. Yaani uelewe nafasi ya spika katika chama chochote cha wafanyakazi, iwe CWT, iwe TUGHE, iwe TRAU, iwe DOUTA, iwe nani. Hauna namna chama chochote cha wafanyakazi kinachoweza kujitenga na mheshimiwa spika au na muhimili wa bunge. Kwa sababu tunapoongelea mheshimiwa spika tunaongelea muhimili wa nini? Tunaongelea muhimili wa bunge. Aliyeko ofisini kwenye vyama vyote vya wafanyakazi, anayefanya kazi za kila siku, obvious kila chama ni katibu mkuu. Asipokuwepo yeye atakuwa naibu katibu mkuu. Unapotaka kuwasiliana na bunge au na mbunge yoyote au na shughuli yoyote bunge likusaidie katika kufanikisha jambo la walimu, kwa sisi chama cha walimu, obvious utawasiliana na mheshimiwa spika. Huwezi kumkwepa mheshimiwa spika. Kwa hiyo kama mimi ninavyoenda kukutana na mheshimiwa spika na mtu mwingine anavyoenda kukutana na mheshimiwa spika, ndivyo katibu mkuu wetu wa chama cha walimu atakavyoenda bungeni na akakutana na mheshimiwa spika na akaomba kupewa ushirikiano na mheshimiwa spika. Ushirikiano huu haumaanishi kwamba mheshimiwa spika atakulinda katika mambo yako binafsi mengine mengine. Na sheria zote zinatungwa bungeni ikiwepo na sheria za kuwalinda wafanyakazi na watumishi wa umma wote. Tukitaka sheria fulani tukasema kwamba hii sheria inaelekea kutukwaza au itatuletea shida au inafanyaje, katika namna yoyote ya kuweza kuongea na wabunge na waheshimiwa mawaziri waweze kurekebisha na sehemu yote, tutakwenda kuonana na mheshimiwa spika. Katibu mkuu atakwenda kuonana na mheshimiwa spika. Rais wa chama cha walimu atakwenda kuonana na mheshimiwa spika. Na mimi nafurahi mheshimiwa spika hajawahi kuacha kushirikiana na sisi chama cha walimu na hata vyama vingine vya wafanyakazi.
Leo huyu mtu kuona huo ushirikiano ambao tumejengewa na muhimili wa bunge, na bunge linatusaidia mbalimbali mambo yetu yaende, sisi kama chama cha walimu na mambo ya walimu yaende. Umemuona Nape, Mheshimiwa Nape anatetea madaraja ya walimu bungeni, anasema ilikuwa haki zao na nini, na wabunge wengine. Umemuona Mama Salima Kikwete amesimama pale bungeni, ameongea kwa uchungu masuala ya walimu. Hakina Msukuma wamesimama wameongea masuala ya walimu. Huo ndio ushirikiano uliopo. Katibu mkuu anashirikiana na Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kufikisha hoja kama zile ambazo unaona wabunge wanaziongea bungeni. Mheshimiwa Waziri Mama Jenista Mhagama. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jenista Mhagama. Anaipenda CWT sana na ni mwalimu. Na sehemu yote anakofika Jenista Mhagama anakuambia mimi ni mwalimu. Na anajitambulisha Mwalimu Jenista Mhagama. Na anawatamka walimu wenzake wengi, anapenda, anafurahi. Sasa Jenista Mhagama, Mheshimiwa Waziri, kama tulimlea sisi CWT akiwa Peramio kule Songea Girls mpaka anakuja kuwa mbunge, ataachaje kufanya kazi na katibu mkuu wetu wa chama cha walimu na kiongozi wetu wa chama cha walimu? Sasa kufanya kazi na katibu mkuu wetu na kiongozi wetu wa chama cha walimu useme mwanalino na Mheshimiwa Jenista Mhagama, si mahusiano hayo? Yaani mimi kumuona Mheshimiwa katibu mkuu na Mheshimiwa Jenista Mhagama, yani mimi kwangu ni furaha, naona mambo ya walimu kesho na kesho kutwa jiji anaenda kufanikiwa. Kwa hiyo katibu mkuu pia amekuwa akishirikiana na Mheshimiwa Waziri kwa nia njema ya kuhakikisha kwamba masuala ya walimu yanakwenda na yanafanikiwa. Na hata acha. Na nimwambie Clement Maemba kule kokota aliko, Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama hatalinda baya lolote au ovu lolote zidi linalotokea ndani ya chama cha walimu. Ila hata acha kushirikiana na chama cha walimu kwa ajili ya kujenga mahusiano bora. Wa mwisho aliyemtaja ni Mheshimiwa Doto Biteko, mbunge wa Bukombe, Mheshimiwa Waziri wa Madini. Huyu ni komredi wetu wa chama cha walimu. Amelelewa na chama cha walimu. Ametoka ndani ya chama cha walimu akaenda kwenye bunge la katiba. Akatoka kwenye bunge la katiba akaenda kuwaomba wanabukombe kuwa mbunge wa Bukombe. Wanabukombe wakamuelewa wakampa ubunge wa Bukombe. Leo hii ni Mheshimiwa Waziri wa Madini. Hanakumbuka alikotoka. Anakumbuka kwamba alitoka CWT. Anaendelea kushirikiana na viongozi mbalimbali wa CWT. Nikiwepo mimi hata mwenyekiti wa jiji, mimi ni mtu mdogo sana kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini. Yeye ameendelea kushirikiana na mimi. Nimwambie Maemba, mwenyekiti aliyemaliza uongozi wake tuliyemuondoa madarakani, kwamba Mheshimiwa Doto Biteko sio kama yeye Maemba ambaye akumbuki alikotoka. Doto anakumbuka alitoka wapi. Kwa hiyo akiombwa msaada wowote na katibu mkuu wa kufanikisha swala lolote la walimu, Mheshimiwa Doto atalifanya kwa sababu chama cha walimu kimemfikisha pale. Doto alikuwa mwenyekiti wetu wa CWT mkoa wa Geita. Doto ameendelea kuienzi CWT kokote anakoenda. Wapo pale kwa ajili ya kushirikiana na chama cha walimu kwa nia ya kuwasaidia walimu wote wa Tanzania nzima. Ushirikiano wa katibu mkuu na Mheshimiwa Spika, ushirikiano wa katibu mkuu na Mheshimiwa Jenista Mhagama, ushirikiano wa katibu mkuu na Mheshimiwa Doto Biteko ni kwa faida ya walimu wote Tanzania nzima. Na viongozi wetu wote, wito wangu kwao, wajenge mahusiano yaliyo bora na mahusiano mema kwa wabunge, kwa Mheshimiwa Waziri na viongozi mbalimbali wa serikali walioko maofisini, wakiwepo malasi, wakurugenzi na nani, kwa faida ya kumsaidia mwalimu.
Ndio.
Kuna video yako nimeiona, clip yako ukitoa hoja moja mbili tatu.
Ndio. Ndio.
Nimeipata na nimeisikiliza kwa makini, lakini nilipenda unijibu baadhi ya mambo
Ndio.
ambayo umetoa hoja zako pale.
Ndio.
Kwanza nataka nifahamu kwenye kuondolewa kwako uongozi, uliondolewa uliondolewa tu, yani uliondolewaje?
Ndio.
Ulipewa nafasi au kupewa nafasi?
Kwanza kwenye nafasi yangu ya uongozi, chombo chenye mamlaka ya kuniondoa ni mkutano mkuu wa mkoa ulionichagua.
Ndio.
Baraza la mkoa halina mamlaka hata ya kujadili tuhuma zangu, hata kama zipo.
Ndio.
Kazi yao ni kuandaa kikao na kuandaa mkutano mkuu, alafu mimi ndio niende nikajieleze huko.
Ndio.
Mimi nilichaguliwa na watu 70, yani kura nilizopata zilikuwa 75. Sasa ni vitu vya ajabu kura 75 uje uondolewe na watu 22, naingia akilini hiyo?
Naingia akilini.
Kwa hiyo ndio maana katiba haijawapa mamlaka baraza kuniondoa. Baraza limepewa mamlaka ya kuwaondoa viongozi lililowachagua. Mimi sikuchaguliwa na baraza, nilichaguliwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo baraza liliitishwa, mimi nilikwenda baraza kama mwenyekiti, nikakaa pale juu, vurugu zikaanza, wakasema nishuke, nikae kwanza chini kwa kuwa kamati ya uendeshaji ilinisimamisha. Vurugu zile zikawa kubwa. Sasa mimi kwa hekima nikasema hamna shida, kukaa hapa juu sio shida. Nikashuka chini.
Tuhuma zikaja zikasomwa, nikasimama kuambia tuhuma hizi wala haziko kwenye kanuni wala haziko kwenye katiba ya chama chetu.
Kwenye katiba hapa inaelekeza kwamba wewe ukifika kwenye baraza la mkoa, kamati ya uendeshaji ya mkoa ikuondoe kwenye ipeleke.
Halo? Kamati ya uendeshaji ya mkoa inamsimamisha kiongozi wa kuchaguliwa
Ndio.
baada ya kupatikana na hatia au baada ya kufanya ubadhirifu wa fedha. So isome vizuri hapo, na mimi ngoja katiba niko nayo hapo jirani.
Ndio.
Akipatikana inasimamishwa kwa kosa gani? So, soma hapo, soma yote hiyo hicho kifungu hicho.
Ubadhirifu wa mali na maadili.
Ehe. Sasa kwenye hicho kikao cha kamati ya uendeshaji ya mkoa hakikuwahi kufanya uamuzi huo.
Hawakufanya.
Kilicholeta timua timua hii anayofanya katibu mkuu ni baada ya watu kuhoji kuhusu masuala ya t-shirt, na miongoni mwa watu waliohoji kuhusu masuala ya t-shirt ni pamoja na Irumba. Ni hivi, kama katibu mkuu ndiye mkaguzi wa kwanza wa makatibu wake wa mikoa na wilaya, ndio kusema kwamba katibu mkuu Irumba akiwa Dodoma hakujua kwamba hizo fedha zimekopeshwa mkoani.
Lakini kwenye swala la matisheti wewe kikao ulishiriki na wewe kupitisha t-shirt.
Kupitisha sikatai kwamba kushiriki kikao cha kupitisha t-shirt nakataa. Mimi nimesema nilishiriki ndio.
Sasa hii tuhuma ya katibu mkuu kwenye masuala ya t-shirt inakujaje na wakati wewe ulikuwa sehemu ya hicho kikao?
Inakuja kama ifuatavyo.
Ndio.
Tena bahati nzuri mimi ndiye nilikuwa mwenyekiti wa kamati ndogo ya kurekebisha bajeti ya baraza kwa Januari 29 hadi 31.
Ndio.
Kamati hiyo ilikuwa na watu 11, katibu mkuu akiwa wa 12. Wakati tunaangalia uwezekano wa bajeti kukaa vizuri, tuliona bajeti haiwezi kukaa vizuri kwa sababu ilikuwa inapelekea kuwa na mikanda mashuleni. Tukaamua sasa tuterminate mkataba wa t-shirt, tuvunje mkataba wa t-shirt kwa sababu zifuatazo. Moja, tunavunja ili bajeti yetu ikae vizuri, tupeleke mafunzo kwa walimu. Baada ya kununua t-shirt, tukafanye mafunzo kwa walimu nchi nzima, na kila mwalimu akipata hata posho 30,000 au 20,000, basi hiyo t-shirt atajinunulia mwenyewe. T-shirt nyingine tutanunua kwa ajili ya maeneo ambayo Mei Mosi inaadhimishwa kwa maana ya mwanzo. Hilo likawa la kwanza. Lakini la pili ilikuwa muda. Baraza lile lilikuwa Januari 29 hadi 31. Wasiwasi wetu ukaja kwa muda huu wa Januari mpaka kufika mwezi wa 4, kweli kuna mtu anaweza kuwa ametengeneza t-shirt akawa amekamilisha kwa kipindi hicho?
Ndio.
Ule mkataba ukaletwa, tukaupitia, wakasema kwenye ule mkataba kuna sehemu imeandika, tulienda kwenye clause ya kuterminate. Ukawa unasema hivi, ukawa unasomeka hivi, na nukuu hayo maneno, sinao mkataba hapa lakini nakumbuka kichwani mwangu.
Ndio. Ndio.
Ikasema, when this contract is terminated, the TTU, ambao sisi ndo tumesaini ule mkataba, shall pay 18% of the full contract with any cost incurred.
Ndio.
Tukivunja mkataba ule tutalipa 18% ya mkataba mzima pamoja na gharama nyingine atakazotueleza mzabuni.
Ndio.
Tulipopiga 18% ya mkataba mzima, kama tutauvunja, tukakuta ni milioni 748. Hapo achilia mbali gharama nyingine ambazo mzabuni atatuambia. Sasa mwisho wa siku tukaona hakuna haja ya kuvunja mkataba, mkataba uendelee. Lakini tukapruni bajeti, tukaokoa fedha karibu bilioni 2.7 ambazo zilikuwa yani katika zile voti tunaona kwamba hii imezidi, hii imezidi, tunatoa, mwingine amepangiwa milioni 30, tunapunguza kidogo hivyo ili kubalance budget ikae vizuri. Katibu mkuu akaahidi kwamba kufikia tarehe 1 mwezi wa 5 walimu nchi nzima watakuwa wamepata t-shirt na zenye kiwango cha hali ya juu. Tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka inafika tarehe 28 mwezi wa 4 hakuna t-shirt zilikuwa zimefika.
Ndio.
Naam.
CWT haina chombo cha mwanachama ama kiongozi yoyote kwenda kulalamikia viongozi na tofauti na mitandao ya kijamii.
Labda waseme kama kuna chombo kingine. Na mimi nikuulize swali moja.
Yeah.
Ngoja nikuulize swali moja. Wewe hauko kwenye group lolote la WhatsApp?
Nipo.
Hivi kwa mfano group la Simba, watu wanajadili kuhusu Haji Manara aidha kusema kitu kibaya, mpaka wale wanaongea tu kwamba Haji Manara ndiye anasababisha labda Simba inapata kombe au inashindwa. Yaani mtu anajadili hivyo. Utasema kwamba ni kosa, anatakiwa atafute chombo cha Simba apeleke hayo malalamiko.
Lakini wewe ni kiongozi ndio maana nakuhoji hivyo.
Hizo ni social media.
Haya, swali langu la mwisho tumalize.
Ndio maana nikasemaje, ngoja tumalizie hapo. Kwenye hilo group la Baraza la Taifa waliopo wote ni viongozi.
Sawa, sasa Mimi swali langu la mwisho.
Na rais wa chama kwenye hilo baraza yumo, katibu mkuu yumo, naibu katibu mkuu yumo, mweka hazina yumo, wenye viti wa mikoa yote Tanzania wamo, wenye viti wanaowakilisha wenye viti baraza wamo, makatibu wa mikoa wamo. Sasa kwa nini kuna grupu la namna hiyo? What is the aim, the major objective ya kuwa na grupu kama hilo? Just discussion.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.